Basi bwana, leo nikaamua nikuoneshe mlima Kitonga. Watu wengi sana wanausema huu mlima kwamba oh, ni mbaya. Basi siku hiyo na mimi nikapata safari ya Iringa. Wakati tunarudi basi, kwa sababu wakati tunaenda tulienda usiku, kwa hiyo wakati tunatoka Iringa tukaondoka asubuhi kwa mlima Kitonga. Nitasema leo lazima niwaoneshe watu. Hapo naona watoto wanauza mahindi. Hapo ni mwanzo mwanzo wa mlima. Huu mlima kushuka ni takriban kama dakika 10 na kitu hivi, yani kwa sababu spidi ni ndogo sana. Hapo unaona tuko kwenye gari, tuko kwenye coaster hapo. Dereva pale ameshikilia mwendo wake kidogo, maana hapa mwendo ni mdogo mdogo. Alafu kwa ambacho watu wengi hawajui, huu mlima sio kwamba ni mlima wa kushuka sana chini au wa kupanda sana juu, no. Hani ni kama sehemu hapo pembeni kuna mabonde. Yaani hapa tulipo kama unaona upande wa kushoto, yani si ambao upande hapo tumetoka Iringa, upande tunaotembelea kutoka Iringa ndio upande wa bonde. Yaani kwamba gari hapo ikifeli inaingia upande wa bondeni. Lakini huu mlima kwa upande wa kulia ukiwa unatoka Iringa, yani unakuja labda huku Morogoro, unakuja wapi au Dar, wakati unatoka Iringa in short, upande wa kulia hakuna mabonde, ni kama upande kama ni ukuta, kwamba hata gari ikifanya nini inajigonga kwenye ukuta. Ndio kama ulisikia ajali ya juzi ya ile gari ya New Force ilipata ajali, ni kwamba ili overtake ikiwa imetoka Iringa. Sasa ku overtake ikashindwa kurudi kwenye njia yake, ndio maana ikagonga ukuta upande wa kulia. Kwa unavyoona huu ndo huku bado ni mwanzo wa mlima, yani bado tujaanza mlima ile exactly. Hapo ndo sasa mlima tunauanza. Hapo unaona kuna mama amekaa pembeni hapo. Mama bwana ana story nyingi afu nyingi za uongo. Alikuwa anapiga story na driver wakati tunaenda story, kwa sababu ilikuwa ni usiku, stories nyingi zilikuwa za uongo. Watu wote kwenye ile gari kwanza wote tulikuwa na story nyingi za uongo, kwa sababu tumeshapiga story, tumetoka Dar mpaka Iringa, watu wale wale. Afu watu tunaoka mtaa mmoja, kwa kila mmoja akaongea story ya uongo, zimeisha, story za kweli zimeisha, za uongo ndo zimeanza. Sasa wakati tunapita ile mbuga ya Mikumi usiku, ndo huyu mama akawa anapiga story na driver ili driver asisinzie asije kagonga simba au tembo. Huyu mama tukamwacha apiga story za uongo na driver. Driver naye alikuwa ameshamshtukia kwamba anapiga story za uongo. Driver naye alikuwa anaitikia tu ndio ndio. Yaani sio kwamba ni mama wa Mungu, lakini ni mama anaongea maneno mengi, lakini mengi ya uongo ambayo pia haelewi. Kwa hapo tunapishana na magari kama unavyoona malori, wote ni wapole hapo. Mlima Kitonga ukiwa kwenye gari huwezi kufaidi vizuri kwa sababu huoni yale maporomoko kwa chini. Hata mimi hapo sikuwa na maporomoko sana. Japo watu kwenye gari nao walikuwa wanapiga stories za uongo kwamba eti chini huku kuna makontena sio ya magari yalidumbukia wakashindwa kuyatoa, sio kuna nini. Hapa ni watu wamepaki. Huyu mama unaona hapo anahadisia kwamba anajua hadi waliopaki gari ni kina nani na wanaenda wapi. Yaani huyu mama alivyo na story nyingi ambazo ni za uongo, lakini anachangamsha in short. Hapo unaona kama hapo mabasi yana overtake, japo hapo sio vizuri sana ku overtake, lakini kwa sababu ukiwa hapo kwenye huu mlima ukiwa unatembea kwenye huu mlima, kwa sababu ni mlima kama umekaa kama S, unaona vitu vingi, yaani unaweza ukaona gari ambazo zinakuja mbali, lakini kwa mfumo wa S. Sasa usipokuwa makini, kwa gari ndogo ndogo unaweza usione, lakini gari kubwa unaziona hata kama iko mbali, kwa sababu ndio umejikunja kwa unakuwa ukiona hapo unaangalia ulikotoka nyuma au unaangalia mbele unakoenda kwa kupitia kama S. Unaona hapo kona ziko nyingi sana. Huu ndio mlima Kitonga yani. Po mwanzo mwanzo wa Iringa huko. Unaenda unaenda unaona upande wa kulia, upande wa kushoto, yani jinsi gari inavyoenda. Ukilose control kidogo unadumbukia kwenye makorongo ambayo chini ni mbali sana. Kwa hiyo ukidumbukia kupona inakuwa ngumu sana. Au labda kupona pia sio ngumu, kupona ni mipango ya Mungu, lakini ni mbali. Hapo pia kuna miti sana. Ndio maana ukikaa hapo huwezi kuona vizuri. Labda mtu apige picha za drone, drone ipite juu ya mlima ndio unaweza ukafaidi vizuri. Lakini kwa hapo ndo bado tuko mlima Kitonga bana. Kwa kwenye gari huwezi kuona kama ni mlima mkali, huwezi kuona kama nini, lakini kwa tahadhari madereva wanaochukua unajua kabisa hii eneo hili ni hatari, hasa kwa upande wa kushoto. Hapo ukipoteza njia tunaenda mtoni huko. Lakini upande wa kulia ni kama unavyoona, hakuna mabonde kwa upande huo. Hapo hata gari iki lose control, omba tu Mungu isiende upande wa kushoto kama mnatoka Iringa. Hapo kuna manyani kama kawaida anatushangaa sisi tunavyoendelea. Huyu mama naona nyani anasema nyani hawa wako kila mahali hawa. Afu wanakimbiza wadada, eti nyani anakimbiza wadada, toka lini uliona wapi? Basi ndio hivyo tunaendelea na safari yetu. Hapa ni mlima Kitonga. Unaona kona hizo? Hizi kona ni kali sana. Hapa kuna makona kibao, hapa kuna watu sio wanajenga jenga nini. Lakini yote ni mlima Kitonga. Hapo dereva naye kaamua kuiachia kidogo kwa sababu ameona kuna usalama. Hapa ni inabidi mtu uwe makini sana, dereva lazima uwe makini makini sana. Hapo kuna manyani hapo. Nyani huku Mikumi ukimgonga kuna faini nayo. Kumuua nyani kuna faini maeneo ya Mikumi.